Hapo umenidanganya, nilikuwa nataka iubie ndani. Wapi? Kwa ya pili.
Bado mimi nadhani mrefu.
Ni mrefu. Hapo hapo. Hapo.
Mlango nataka ingie chini ya nini ya axle. Mlango ingie chini ya axle.
Hata hiyo. Ni imeng'oka yote.
Eh, nimeona.
Umeona? Watu tu umewatoa hapa kabisa.
Hey.
Hii ni breakdown ya Sabu, salvage rescue.
Nitamulika.
Ndio inaokoa.
Eric nao kwani wachana naye. Haya. Mimi ni propose.
Hiyo mnyana nye.
Asubuhi hapa ni Kericho County, Kipkelion Sub County, Fort Ternan area. Mimi ni James Ngetich, County Police Commander, nikiwa na team ya officers hapa, ambapo leo asubuhi mnamo saa 11 na dakika 40 hivi, eneo hizi inaitwa Tunnel area. Hii ni barabara kutoka Londiani kuelekea Kipkelion, Muhoroni ukielekea Kisumu. Hii ni area ambayo iko na mteremko ambaye ni kali, na hapa ni area ambayo kuna kuanga na accidents nyingi sana. Leo asubuhi bus ya kampuni ya Uwezo iliingia nyuma ya trailer ambayo ilikuwa inatembea ikibeba mzigo, na tumepoteza watu abiria 5 na driver wa basi mmoja. So kwa jumla tumepoteza watu 6. Wale hospitalini tuko na watu 30 wameumia vibaya, na kuna wengine 13 ambaye hawakuumia vibaya sana. Kuna watu ambaye hawakuumia na tunajaribu kuwatafuta watueleze taarifa vile iliendelea. So ile kitu ningewasihi madereva, tafadhali waendeshe gari polepole taratibu. Hii sehemu ya Londiani kwenda mpaka Muhoroni ni area iko na kona nyingi na ni mteremko, na barabara iko safi lakini iko na kona nyingi na miteremko. So ile kitu ningeomba ni kwamba madereva wafuate sheria za barabarani, kwa sababu kuna alama za barabara ambayo inaonyesha ni area ambayo iko na mteremko na iko na kona kali. So ningependa wote waendeshe kwa utaratibu. Asante.
Kwa majina naitwa Richard Makori, natokea Busia. Nilikuwa kwa hii gari nikitokea Nairobi. Hii gari nimeikata kitu saa 1 ya usiku. Sasa ndio tukakuja, ajali katokea. Kwa bahati mzuri, nashukuru Mungu bado niko mzima. Wale wenye wamepotea pole, wamepoteza uhai pole. Sina maneno mengi naweza kuzungumza kwa hiyo. Asanteni sana.
So ungependa kuambia nini serikali?
Ningependa kuambia serikali pia izidi pia kuangalia mwendo wa barabara, na nimeona hata wametusaidia, yaani wamesaidia, maaskari wametokezea, wale wenye wameumia wamewakimbiza hospitali, wenye ambao hawajaumia bado tuko tu hapa tunangoja tuone vile mambo itaendelea.
Wewe kama abiria, kulikuwa na changamoto mlipokuwa mnasafiri?
Hakuna changamoto ya kusafiri, pesa ya fare sasa ilikuwa mzuri kabisa.
Yule driver sawa.
Yaani alikuwa tu anaenda mwendo vizuri, hakukuwa na wasiwasi yoyote.
Okay. Ilikuwa siku ya mwisho ama
Nilikuwa tu ya siti ya mwisho, nilikuwa tu ya mwisho. Hata ka usingizi kalikuwa kamenishika tu kidogo, ndo nikasikia prrrr. Sasa sikutambua vile imeendelea kuangalia, tumepata ajali. Kijiangalia nikapata niko sawa, nikasaidia kile ambacho naweza saidia, lakini maaskari walitokea ghafla, hawakuchelewa sana.
Kwa majina ninaitwa Langat Bernard, natoka sehemu huu wa Kericho Kipkelion Sub County, sehemu ambayo inajulikana kama Mendera ama Tunnel, ambao asubuhi na mapema tuliweza kushuhudia ajali ambayo ilihusika pasi moja ambayo inaitwa Uwezo na hata lori ambao haya magari mawili yalikuwa yakielekea sehemu za Kisumu. Na sisi tukiwa madaktari wa mashinani tumeweza kusaidia ama kuokoa watu ambao wamepelekwa hospitali ambao yenye iko Fort Ternan. Na saa hii tumepata kujua ya kwamba waabiria wa tuseme watano ndio waliweza kuaga na driver mmoja wao wa sita. So tunasema tu ama ninaambia tu serikali ya kwamba tusaidie kwa hii sehemu, kwa maana hakika ajali mingi imefanyika sehemu huu. Siku mbili ama tatu lori ingine tena ilipoteza brakes, ajali tena ikajitokezea. So ninaomba tu wananchi ama wakazi wa sehemu huu ya kwamba iwapo ajali yeyote ile ikifanyika sehemu huu, naomba tu tuweze tusaidiane ili tuweze tusaidie wananchi. Asanteni.